Asifiwe. Ni kipindi cha kuombea watoto.
Roho inatii.
Ni wewe. Mtakatifu, nimekushukuru asubuhi ya leo. Kwa sababu watoto wamekuja mbele yako. Kwa kila naweka mikononi mwako. Kinyume kisa shetani. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka! Kisiri kichini. Laja watoto katika jina la Yesu.
Baba, bariki watoto, kila mmoja wapatie amani. Magonjwa ubaya wa kila aina kwa watoto, Yesu ondoa. Yesu mkombozi, tumeomba na kuamini.
Amen.
Sasa ibada ya leo tutaki iharibiwe na wageni. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Tunaombea wajane na mayatima, watakase, wabariki katika maisha yao. Udhaifu wa kila aina kuwafunga, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tapata wimbo tukikaribisha wamama wajawazito na wale ambao wangependa kubarikiwa na watoto.
Twaomba baraka. Yesu twaomba baraka. Yesu twaomba watoto. Yesu twaomba watoto.
Baba, kwa wakati mwema naja mbele zako, nachukua hao mama naweka mkononi mwako. Baba, sasa amekuja mbele zako kwa sababu ya kutafuta amani katika mkononi mwao. Mungu utawabariki, utakasa na damu yako. Pepo na uovu hata ambao wamefunga kwa damu kwa kufunga nikemea to. Pepo to. To.
Baba, wabariki, wafungue, maana wewe unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Wagonjwa wote, kama wewe ni mgonjwa, wakuja tuwaombee.
Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu.
Baba,
Anaweza. Anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu.
kama umepima kuja mkutano, unaweza. Wagonjwa, wagonjwa.
Baba, ni wakati mwema naja mbele zako, nachukua wagonjwa naweka mkononi mwako. Baba, wamevunjika kwa sababu ya magonjwa. Unajua mahali ambapo anaumia. Roho Mtakatifu ashuka katika viungo zao. Hata kuna wagonjwa ambao wako mbali na sisi. Unajua mkono wako unaotafuta unawaguza. Mapepo magonjwa kuhangaisha kila wakati, nakemea magonjwa. Toka, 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 chini toka, toka.
Baba, wabariki wapendwa, kila mmoja apate uponyaji. Wanaposimama wasimame na ushuhuda wamepona. Sifa zitakurudia, maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi wenye mahitaji tutaomba kwa pamoja, kwa pamoja.
Majeshi, nyosha mkono wako wa rehema juu ya maisha yao, wakumbuke, watendee mema, maana unaweza. Nakataa kila nguvu za giza, mfumo za kila aina na jamaa kwa Mungu katika jina la Yesu. Shetani toka, pepo toka, majaribu toka. Asante kwa sababu unaweza. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Obulamu bwanje ni Yesu. Huu ni wimbo ambao niliimba kwamba usiangalie mwanadamu ukafikiria mwanadamu anaweza kubeba maisha yako, lakini maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoketi mahali hapa, jua kwamba maisha yako yako kwa Mungu. Obulamu bwanje ni Yesu. Haya, kama unaweza simama kunisaidia kuimba nani, pole pole tu, ni ya kwa Mungu. Ni Yesu yenyewe. Obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu,
Naimba tukileta shukrani, tumesubaa. Wakiimba Tunaleta shukrani wela wakiimba.
ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu,
Sasa tunaleta shukrani wakiimba.
ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu. DJ, nisaidie sauti tafadhali, saidie sauti hiyo wimbo. Maisha yangu ni Yesu. Olwanda lwanje nende eshikumba shanje, olwanda lwanje nende eshikumba shanje, okhusaya khwanje nende okhubinda khwanje, okhusaya khwanje nende okhubinda khwanje, okhulira khwanje nende okhutekha khwanje, okhusaya khwanje nende okhubinda khwanje. Niwe wafwa khumusalaba enyola obulamu, niwe wafwa khumusalaba enyola obulamu, niwe wafwa khumusalaba enyola obulamu, niwe wafwa khumusalaba enyola okhumenya. Shindala tamba eshindu noli ninasi, shindala tamba eshindu noli ninasi, shindala lya eshindu noli ninasi, shindala tamba eshindu noli ninasi. Niwe wanyola nindakora Omwami Yesu, niwe wanyola nindakora Omwami Yesu, niwe waminya mutsibi tsiosi Omwami wanje. Obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, obulamu bwanje ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu, obulamu bwanje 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 ni Yesu, omwoyo gwanje ni Yesu. Obulamu bwanje ni Yesu. Maisha yako nawe ni Mungu, yeye pekee yake ana uwezo katika maisha yako. Najua Baba wewe huniachi, najua Baba wewe huniachi, hata dunia igeuke huniachi. Umeniita mimi niwe wako, umenileta umeniru niwe wako, umeniita mimi nikuabudu,
Tumepata na pia familia kule nyumbani inaongezeka. Haleluya! Tushangilie Bwana Yesu kila wote. Wacha tukaribishe wazazi watuambie yale Mungu aliwatendea. Karibu mama. Ladies first.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nimefurahia kufika hapa na familia yangu na mtoto. Nashukuru sana pia kutupa nafasi because nimesema tunatoka mbali na juu tumefika leo, tunaomba Bishop, tumeshukuru sana kutukaribisha. So kwa majina ni Duncan Mwaro. Mtoto ni Larissa Terry na mamake atajitambulisha mwenyewe, yeye ndio bibi yangu.
Amen. Tumshangilie.
Haleluya. Wewe unajua ni yutu hapa. Kama ulikuwa unamwangalia hivi kuanzia leo. Haya, haya, haya.
Habari yenu. Majina ni Vitengwa na nimeshukuru kufika hapa. Asanteni.
Tumshangilie. Mariamu na Yusufu. Katika jina la Yesu. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, kamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kama ulivyosema. Na Bwana abariki maandiko.
Tunabatiza huyu mtoto kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya mtoto. Umetubariki na mtoto, tumesema na asante. Zidi kulinda huyu mtoto, umpatie afya njema. Kifo na magonjwa kwa huyu mtoto Yesu ondoa. Hata wazazi wake wangali vijana, wapatie upendo kwa huyu mtoto, wapatie nguvu za kulea mtoto. Asante kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Haya, kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenola.
Maana naambia watoto wangu hii ni kanisa kutoka kwetu. Mimi mwenyewe nimeoleka Bunyala, mahali panaitwa Lutala. Lakini mimi ni sister yake Francis Nanjwa.
Yes.
Asante.
Shauri ndabo le brother yangu. Menobo leta brother china.
Tulaule niemba hema niemba ho karia.
Sana.
Olinde mbele khulakhusayilakho nyanga ino osayilwe khunyola tsikha.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Josephine Musungu. Mimi mzaliwa Bunyore, lakini nimeoleka Mahumbi kwa boma ya
Bola papa wona kupyala.
Rebecca Were.
Yes. Piga makofi mazuri. Ulashinga wamama bali nende pendero. Rebecca we mshiriki wangu. Yes.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sembeza mukabarasi.
Ewe sunga.
Kemba.
Tena. Nali mama ikhala. Haleluya.
Ona sauti rulamu. Haleluya.
Sa.
Haleluya. Onelie.
Saa yetu ni
Nanje muri Nicolas Saulo. Nyasaye amulinde.
Amen.
Kanisa shina.
Faith Believers Murumba.
Makofi kwake. Ha? Roho inalinda hapa kwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Ezekiel Katika Shituma kutoka kanisa ya Shihambi Church of God Kakamega hapa Shihambi, ndugu ya Malenya, Mulamwa Catherine Malenya. Huyu ni ndugu yangu Majumiti, ndugu yangu pia.
Haleluya. Karibu.
Leo nimeona nijiunge na nyinyi tuombe pamoja. Asante.
Tumulire.
Lakini zebebi verira mlamwa.
Aya kalishe mukolo tsie.
Haya.
Lubana lwefu alangungwa Catherine Bishop Malenya.
Haya.
Makofi. Lita kuno kusikala
Kanisa, askofu,
Oundi wiura bubitambulisha itsa.
washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amen iko tu hapo, huko mbele, huko nyuma hakuna amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jose kuja.
Asante.
Jose kuja ndani.
Majina yangu ananiita Katera Jackson, wale ambao wanijui.
Kuja huku mbele, kuja huku mbele.
Hili kanisa mimi sio mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshiriki nanyi na ningali ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na himizo yangu ni moja. Unapotoka hapa usiongee kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na uoga kurudi pale. Utakuwa unamuona unapiga kona. Hiyo ni dhambi.
Mukata kona advocate.
Bwana Yesu asifiwe. Na shukrani yangu kabisa, mngali wazima. Korona ilipiga wengine lakini mimi haikunipiga. Bwana Yesu asifiwe. Na ningali mwimbaji. Na ningali mpiga ngoma.
Nakulanga.
Bananga tena.
Ina ingeti kwing'ombe kubere ya. Singira tsawe na.
Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi si mgeni. Leo ndio siku yangu ya kwanza kuingia hapa, lakini katika kanisa la Faith Believers mimi si mgeni.
Yes, oro.
Jina ni Ignatius Masai, kijana wa Pastor Chris, mshiriki wa Faith Believers Murumba.
Ewa, wamanya khuba keyboard. Bwana, wacha mchezo bwana.
Haleluya.
Haleluya. Empigie makofi mazuri ya kuangusha, lakini hatulazimishi wa wakeni. Tunaomba tusimame wote. Nomusaya mwikhale mtu mapepo nikalabasi yamo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, nashukuru jina lako kwa ajili ya wakeni. Umewaongoza wamefika salama, nasema asante. Ile wako na hitaji Baba, watatulie Bwana. Baraka wa mimine katika mikono yao. Udhaifu, magonjwa na kemea toka. Kwa Yesu nimeomba. Haya, tukae tukae.
Haya, angopole, angopole.
Angopoli kuja na
Sawa, Ango Paul. Kulinda bembi bokwemba inabo lwimbo lwitsangolo kulinde mama alangungwa mbu ndakiwa abole saita
Emily Mbone.
Emily Mbone undi
Peris Mkongolo.
Pereso Mukongolo
katika Pendo TV tunapata majina.
Okay, inaitwa Baby Show. Baby Shonjo
Pendo
Margaret Okwayo, alafu ewe usayanga bosina bembe kulimbo tya babene, alafu
Javan Omune.
Java nomune nimalala kulimbo lo production Matumaini Studios. Wacha nimshukuru Mungu sababu hii studio ndio imefanyia askofu wimbo wake wa leo ya launch. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nimeisimamia, naitwa Ngopol. Nina wimbo wangu, lakini sasa tutaimba wimbo wa pamoja ambao tuliimba wote. Tunaweza simama na tushangilie, huu wimbo ni mzuri. Sifa zote ni za
Vigelegele kwa Yesu.
Chini ya jua sijaona Mungu uinuliwe Baba. Kama sio wewe ningekuwa
Yesu apewe sifa kanisa.
Mwenye enzi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Ama washiriki tunawachokesha. Mna enjoy?
Mwenye enzi, wewe Mungu mwenye enzi, mwenye enzi, wewe Mungu mwenye enzi, dunia yote na mbinguni wanakuabudu, dunia yote na mbinguni wanakuabudu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wakristo wote wanakusanyika wakikuabudu, wakisema wewe pekee unatosha kwa kila hali. Baba yangu, tunasema wewe peke yako ni mwenye enzi, tunakuinua, twakuabudu mbele zako, wewe peke yako, tunasema ni wewe Baba, hakuna mwingine Baba wa kuabudu ila ni wewe, hakuna Mungu mwingine wa kuabudu ila ni wewe. Wapi vigelegele kwa Yesu? Wewe mwenye enzi, dunia yote, dunia yote na mbinguni wanakuabudu, hakuna kama wewe, kama wewe Baba, hakuna kama wewe.
Tuko na radio Isukuti, tuko na Lubao FM, tuko na Pendo TV.
Waweza piga tu makofi yako pole pole mahali ambapo uko kwa jina la Yesu. Hapa pigia Yesu makofi mazuri ya rumba. Twakuinua, twakuabudu Baba. Hey. Wapi muziki wa Yesu? Vigelegele kwa Yesu. Makerubi na maserafi wa kuabudu, makerubi na maserafi wa kuabudu, wakisema wewe pekee unatosha, wakisema wewe pekee unatosha, mwenye enzi, mwenye enzi, wewe Mungu mwenye enzi, dunia yote na mbinguni wanakuabudu, dunia yote na mbinguni wanakuabudu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tumheshimu Bwana, twakuabudu Mungu mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe. Tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako, ni nani kama wewe?
Wapatie waipo kunyanyua mkono namna hivi. Yes.
Omwayi wanje omulina wanje Nyasaye wanje. Twende ekene khuwa keshibala namanji ndakhalola eyindi inyanga bane syendawuka sana ndarebwakho ikesi ndakona syemutela ndakhupwa syebiboko ndalola shida bane kwolitsingo ndanyekwa syamanye balina kata barende shindaba aya mara ingine tena. Omwayi wanje omulina wanje Nyasaye wanje omwami wanje omulina wanje Nyasaye wanje omwami wanje omulayi wanje omukhonyi wanje omwayi wanje omulina wanje Nyasaye wanje omwami wanje mbola omulina wanje Nyasaye wanje lekhe khwimbiresi. Hebu tuchezee Yesu. Ayasikia shida katamura olo omulina wanje khatsotso tsinyanga tsosi shindala khulekha ta mateso kisiendanyola sali tsitabu bane niwo Mwami Yesu wetsani umba bino wanje Nyasaye wanje omwami wanje olo omulina wanje Nyasaye wanje lekhe khwimbiresi maisha kanje inyu bali obulamu obutinyu obulamu bwetsishida babola seshekhoyere okhuba nomutoka ta balangwa amera manji ndachaywa n'abandu bosi. Twende hivyo. Umeya bariki omwami wanje omulayi wanje omukhonyi wanje. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Haya. Asante bwana selector. Hey!
Mwenyewe anapewa Bwana Mungu mwenyewe.
Huduma wako umepewa na Mungu. Ah. Umepewa na Mungu wewe. Umepewa na Mungu.
Maombi ya mwana wa Mungu we, maombi ya mwana wa Mungu we, alipewa Bwana Mungu mwenyewe, alipewa Bwana Mungu mwenyewe.
Hata uimbaji wa sikofa alipewa na Mungu. Wewe uimbaji umepewa na Mungu. Ah.
Umepewa na Mungu.
Twende kwa pamoja. Haya.
Uongozi wa Bwana wa Mungu, uongozi wa Josephat Mayabi, alipewa Bwana Mungu mwenyewe, alipewa Bwana Mungu mwenyewe.
Hata uongozi wa kanisa alipewa na Mungu. Uimbaji wenu mnapewa na Mungu wote.
Maombi ya mwana wa Mungu, maombi ya mwana wa Mungu, yanafukuzanga mapepo, yanatoa ibilisi. Maombi ya Josephat
Haya, twende kwa pamoja, maombi ya Yesu yanafukuza kama pepo.
Alipewa Bwana Mungu mwenyewe, alipewa Bwana Mungu mwenyewe.
Ufalume wa Mungu sasa. Wacha tufukuze mapepo. Haya.
Mtumishi wa Mungu,
Tunaenda pamoja kukanyaga mapepo na kuwafukuza
Hata ndege, nawe basi mbona wasiwasi, nawe basi mbona wasiwasi, usifadhaike, Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa ninyi mnayo mahitaji. Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa ninyi. Yes, I glorify. Yes, I glorify the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I glorify. Yes, I glorify. Yes, I glorify the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I glorify. Yes, I magnify. Yes, I magnify the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I magnify. Yes, I glorify. Yes, I glorify. The name of the Father, Son, and Holy Spirit. Holy Spirit. Yes, I worship you. Yes, I worship you. The name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I worship you. Yes, I glorify. I glorify and worship you. Yes, I glorify. Oh, hallelujah, the King of Kings, the Lord of Lords. I worship you, my Father. I magnify your mighty name, Lord. There is no other God like you, my Master. Oh, King of Kings, I worship you, my Father. Hallelujah. Yes, I adore you, Lord. Yes, I adore you, Lord. The name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I adore you, Lord. Yes, I praise you, Lord. Yes, I praise you, Lord. The name of the Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I praise you, Lord. I praise you, Lord. Yes, I glorify. I give you glory. I glorify. I give you all the praise. Father, Son, and Holy Spirit. Yes, I glorify. Yes, I glorify.
Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Inua mikono yako juu. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Inua mikono yako, mwambie Yesu anastahili. Mwambie Yesu anastahili. Inua mikono yako, mwambie unastahili.
Shikangania wapi vigelegele? Yaani kama imeandikwa kwa Biblia ya kwamba tumshangilie, tumchezee na kupiga vigelegele. Hebu nifanyie mabega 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 nione. Sinataka nyimbo ya Kibaluya ndio tucheze vizuri. Ndio. Zingine niachane nazo, nataka leo tupambane na Kibaluya. Amen. Tutaimba kidogo alafu tukaribishe ambaye atakuja kudumu, mtumishi wa Mungu, ndio tutasonga mbele. Wangapi wanabarikiwa siku ya leo? Wangapi wananipenda hata kama unijui? Ya wangapi wananichukia? Hata kama unanichukia, Yesu ananipenda. Mwambie Yesu anakupenda hata kama unanichukia. Hebu salimia huyo jirani yako wewe. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Imagine utoke nyumbani hakuna hata mwenye anakukaribisha, hakuna mwenye kukuambia uko smart. Ukija kanisani huyo jirani yako hata ukimuuliza jina hajui wewe ni nani. Hebu muulize jina langu ni nani, kama kweli anakujua. Kama kweli anakujua. Kwa nyumba ya Bwana na tunaleta upendo. Hata kama uwe mhubiri vipi, hata kama uwe mwimbaji vipi, lakini kama una upendo ni bure na utaenda jehanamu. Mwambie mwenzako upendo. Yesu ni upendo. Jinsi unaniona nipende tu hivyo. Hebu ringa kidogo. Hebu ringa kidogo. Wacha kujidharau dharau ati hauna maana. Nani? Unajidharau hapa huna maana. Unasema mimi nimelaaniwa. Wewe sema hiyo roho isiwe na nguvu. Haleluya. Yesu amesema atalaani wanaokulaani na atabariki wanaokubariki. Wote wanaokulaani walaaniwe kwa jina la Yesu. Wanaokubariki wabarikiwe. Wapi vigelegele? So we must praise him. So we must praise him. Haya. When Jesus came down, when he landed, when there was trouble, keyboard isilipe vizuri. So we must praise him. Wapi vigelegele? Haya, vigelegele kwa Yesu tunapoenda kucheza Kibaluya. Nataka nisikie tu vigelegele ya kina mama. Haleluya. Hey! Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Wapi vigelegele? Haya, mnaweza rudi mkaketi kwa sababu ya time. Pigia Yesu uliwa. Nimekataa kudharauliwa. Nimekataa kuonewa. Ajuaye kesho yangu hajui. Maana yatima yangu iko kwa mikono ya nani? Kama naamini, wapi vigelegele kwa Yesu? Maana kuna watu wengi hata roho inanielekeza ya kwamba wanajidharau sana kwa sababu ya maneno wanaambiwa inawaweka chini. Kuanzia siku ya leo na kutangazia ya kwamba hiyo roho haina mamlaka tena kwako katika. Salimia huyo jirani yako, nimwambie mimi si wa kudharauliwa. Aya. Na wewe pia ujipende, wacha kutamka maneno mengine inakulaani. Lakini angalia venye amejitahidi. Amejitahidi sana kusimama na Mungu, amejitahidi kutumika. Leo hii ni mama mzee, lakini anatoa album. Muulize wako, wewe yako iko wapi? Wewe bado msichana mdogo kijana wewe, na umeambiwa tumika kwa ujana. Unaacha kina mama ndio wanaanza sasa kutumika, wanajulikana, na hivyo hivyo ndivyo atakavyoendelea, maana naamini Mungu wake. Vijana tupo, sema mimi ni wa maana. Hiyo ndio leo nawaachia nayo. Usiwahi jidharau tena. Wewe ni mtu wa heshima na Mungu anakuheshimu, na watu wataanza kukuheshimu. Mimi sina pesa. Pesa itaenda, si hauna, hautakuwa nayo. Ukisoma kwa Biblia inasema let the poor say they are rich. Ati walio maskini waseme, na ukisema una itakuja aje? Wewe chukua hiyo pochi yako, sema mimi nina pesa. Hata kama unatangaza nina pesa. Iko nini? Iko nini? Mungu ametutoa mbali. Nikikupatia ushuhuda wangu hutaamini. Unaweza ona mimi ni msichana, lakini mimi ni mama na watoto wangapi? 5. Mmoja kwa form 3. So mimi si msichana mdogo. Nikiongea ninajua ni nini ninasema. Amen. Asante sana kwa dadangu. Tumefanya na yeye huduma. Emma ndiye amefanya nijue hata mami. Situpigie makofi. Nashukuru sana mami, alinifurahisha aliponiongelesha. My sister Barbara, God bless you so much. Na ninawatangazia ya kwamba jinsi umeweka upendo kwangu, naye najua Mungu anaenda kuinua. Na mtapata wanaume wazuri. Sikia, mwanamume atakaye kuheshimu. Mbona msemi amen? Kwani mnasikia vibaya? Mbona mjasema amen? Unajua jinsi wewe unamwangalia sio jinsi venye Mungu anamtazama. Nikikwambia mimi nilikuwa ninakunywa pombe vibaya, lakini leo nimeshika mic, ninatangaza injili. Wanaokudharau watajua kuna Mungu. Wanaokudharau watajua kuna Mungu. Aliye ndani yako ni mkuu. Alisema kabla hujazaliwa alikutambua, aliwasatambua na akawatenganisha. Amen. Ama wewe ulitoka tu ukawa mzuri na ukawa holier than thou, hakuna dhambi ulifanya. Mungu akubariki kwa hiyo. Lakini sisi tumepitia. Tumepitia na anatumia chombo zilizodharauliwa. Wapi vigelegele? Mungu anatumia chombo zilizodharauliwa. Zile dance nilikuwa na dance hapa pale pale, leo hii nasema amenibadilisha huyu Yesu, amenitengeneza huyu Yesu. Nilikuwa mbaya kuliko wewe, nilikuwa malaya kuliko wewe. Nisiende sana, Mungu awabariki. Haleluya. Nataka tusimame tukaribishe mhubiri. Tusimame tu kwa heshima. Fanya hivyo mpaka fika vigelegele. Kibodi, endelea, endelea. Wow! Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Hey! Amen. Mami, Mungu akubariki sana. Amen.
Haleluya. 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 Mrienda. Mubera abalamu. Sio nasemaga nini ati Nyasaye afanye nini? Yesu. Hiyo lugha natamaniki kujua. Bwana tukuzwe. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Licha nimechelewa lakini nimefika. Na unajua nimepotea nikaenda na nikaenda.
Na nikaingia mahali pengine nikahudumu na nikarudi. Amen. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, aha, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, mwema kwangu. Amenitoa mbali Baba, kwenye shimo la waliokufa we. Jehova yu mwema, yu mwema kwangu. Imba Mungu, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Haleluya. Tunaweza kuketi. Na nyinyi ni watu wa ajabu. Yaani mnasimama tu mpaka mwambiwe mketi. Na Biblia inanitianga moyo ikiniambia watakaoteka ufalme wa mbinguni ni wenye. Kumaanisha Yesu akikuja nyinyi mnaenda. Salimia jirani yako, sitaachwa nyuma. Shetani akatae akubali ninaenda. Mwambie Yesu afume. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu upande wangu. Licha nimekuwa na kazi mingi. Huku mimi ni mwanafunzi, huku kanisa limeningoja, huku watoto wanataka niwalee, huku ninahitajika niende Kakamega, lakini nikamwambia Bwana, ni wewe ndiye uliniita na ukanipa nguvu. Ninajua mambo haya itatendeka kwa wema wako. Na imetendeka jamani. Jana mume wangu akaniambia, na wewe hata unapumzikanga kweli? Nikamwambia wakati nitawekwa kaburini, hapo pengine ndio nitakuwa nimepumzika mwili, lakini sijui roho kama itapumzika. Maana wanasema mwili utakufa uende kaburini, lakini nafsi na roho viko hai. Kumaanisha nitaendelea kuhudumu, si ndio? Mimi sitaki nipoteze muda. Nataka tu mniruhusu niwaletee neno la Mungu kwa ufupi. Ambia jirani yako kwa ufupi. Ambia watu ya kwamba kile tunahitaji hapa ni pesa. Ambia jirani yako. Hapa tumekuja kufanya nini? Pesa. Very what? Na mangondo. Si ndio? Kuna kitu kingine? Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nguvu ya kufanya kazi hii. Na kabla sijazimia roho, nitahubiri Injili. Na kabla sijazimia roho, nitaimba nyimbo za sifa. Bwana asifiwe. Wacha tusome Biblia katika kitabu cha Isaya 61. Ninataka nione Mungu amekuweka wewe kufanya nini katika ulimwengu huu. Nimesikia dada yangu sikia anatoka Nairobi. Nataka nione alikuja kufanya nini. Amen. Hatukuji kuimba tu kuwafurahisha. Hatuimbangi tu kuwafurahisha. Sisi sio entertainer. Nilienda mahali pengine mchungaji mwingine akaniambia tuache tuilete Pastor Generals atuimbie kwa wimbo mmoja atutumbuize. Nikamwambia mimi sikuji kutumbuiza. Eish. Sisi watakatifu tunatumbuiza watu. Nikamwambia kama ulitaka unikuje nitumbuize, ungeita kina Mandari, uite kina Steve K, uite kina sijui Mang'ara. Lakini mimi hapana. Kama ni kutumbuiza kwa madhabahu yako hizi kanyaki. Nataka wakati ninaimba mtu anapona. Nikiimba mtu anapeana maisha kwa Yesu. Nikiimba mtu anabarikiwa. Nikiimba mtu anafunguliwa. Hiyo ndio kazi niliitiwa na Bwana. Biblia inasema ya kwamba Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwakanga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, wewe unasema katika neno lako unaketi mbinguni na miguu yako inakaa duniani. Ukanena wazi ya kwamba watakao nyenyekea na kukaa miguuni mwako watapokea baraka. Hivyo watu wako wamenyenyekea ili kulisikia neno lako. Na mimi pia ni chombo tu Bwana, ninaomba nitumike na wewe, maneno ya kinywa changu yakawe baraka juu yao. Watu wako wafunguliwe, watu wako wabarikiwe, watu wako wakombolewe kutoka katika utumwani mwa dhambi. Asante Bwana kwa sababu hakuna kama wewe. Kwa mamlaka na nguvu ulizonipa, na nyamazisha maroho za wivu, na nyamazisha maroho za kiburi, na nyamazisha maroho za majivuno, na nyamazisha maroho za fitina. Kwa jina la Yesu natangaza, hiyo si sehemu ya maisha yetu. Bwana, ruhusu Roho Mtakatifu akatuongoze. Kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa ibarikiwe na wewe, katika jina la Yesu ninaomba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Isaya aliyekuwa akitoa unabii huu, na ili atoe unabii huu, ninajua ya kwamba alinenewa na Bwana ya kwamba awaambie wanadamu ambao kila wakati wanajiinua wakilitukana neno la Mungu. Akawaambia, tazama, Roho ya Bwana iko juu yangu. Akawaambia, mimi Bwana ameweka roho yake, ameweka mafuta yake ndani mwangu, nihubiri wanyenyekevu habari njema. Ili aseme hivyo, ninajua Bwana akiwa mbinguni alijua kuna wanyenyekevu duniani na kuna wenye kiburi duniani. Akasema ya kwamba mimi kutumwa na Mungu nimetumwa ili nitangazie mateka kuwekwa huru, nitangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Pengine umefungwa, unaweza kuona unaimba vizuri sana, yaani na wimbo mbona anaweza fikirianga malaika alitoka mbinguni, lakini hausongi huko tu, hujaelewa ni nini nakusumbua. Pengine kuna kiburi, kuna majivuno fulani. Bwana asifiwe. Pengine Bwana huwa anakupa muda ili ushuke, utetemeke, ukubali uhubiriwe, ukubali uonywe, ukubali ukemewe na ukeuke na kuziacha njia zako mbaya, lakini umekataa. Naonaga tu uko na pesa. After all, mimi niko na pesa, mtu ataniambia nini? Hello? Bwana asifiwe. Moyo alikuwa na pesa ama hakuwa naye? Sasa hii yako wapi? Bwana asifiwe. Isaya alinena jambo hili kwa uzito na uchungu ndani ya moyo wake, akawaambia wanadamu, tazama Roho wa Bwana iko juu yangu. Maana alijua angenyamaza bure, angesema nimekuja kuhubiri Injili, watu hawa hawangemsikiliza. Lakini akawaambia, sikiliza, Roho wa Bwana iko juu yangu kuwahubiria wanyenyekevu habari njema.
Amen.
Lakini hatusikiangi. Lakini siku moja utaulizwa, my friend. Maana hata nikiuliza huyu dada kwa gari aliyokujia, muziki ilikuwa inagonga, mahubiri ilikuwa inahubiriwa, lakini hawasikii. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na magamia yote na magari na mashamba kubwa, lakini bila Yesu wewe ni bure. Una heri wewe ambaye Mama angekuwa mnyenyekevu ananiita mimi kweli? Angesema Jane Rose after all hana gari. Ni mama tu anatoka risafi risafi. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu ulioko ndani mwake akasema, njooni msimame pamoja nami ili huduma huu ukaendelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakumbukanga mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtu wa namna gani? Nani anaweza kuniambia? Hezekia alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa mkubwa sana na alikuwa na kila kitu. Kama ni watoto wazuri alikuwa nao. Kama ni elimu huenda alisoma kukuliko. Kama ni magari, kama ni magorofa alijenga. Lakini siku moja magonjwa yaliingia kwake. Ilipoingia, my friend, aliangalia ngamia imsaidie. Haikumsaidia. Aliangalia magari imsaidie. Haikumsaidia. Hezekia akaumia. Hezekia akalia. Lakini alikuwa analia, kuna vitu alikuwa anamkumbusha Bwana. Kama ni spika alikuwa amenunua. Akasonga kwa spika akasema, Bwana, mimi hiki kitu nimefanya, madhabahu nimekujengea, kanisa zuri nimekujengea, Bwana nikumbuke. Maombi akamkuza Mungu. Maombi ilikuza Mungu. Mungu naye unajua, ukiomba maombi yale mazito, mimi ninaonaga ukiomba maombi mazito inaendaga direct kwa Mungu. Wakati inagusa Mungu, Mungu naye anakosa amani. Mungu naye anakosa amani. Biblia inasema ya kwamba akamwambia nabii Isaya, sasa amuka, teremuka, ingia katika nyumba ya Hezekia, umwambie Bwana wa majeshi anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Hey! Biblia inasema hakukawia, hakuuliza nianzie wapi, alienda direct to the point. Akamwambia mzee, sikiliza leo Bwana amenituma kwako ya kwamba utengeneze mambo ya nyumba yako, usipotengeneza siku zako zimekwisha.
Amen.
Amina. Amina. Hezekia alichokifanya, hakuuliza maswali, hakuenda ambie watoto wake, hakuenda ambie mke wake. Kila alifanya, aligeuka, akaangalia ukutani, akamwambia Bwana, tazama nimeenenda mbele zako kwa moyo mkamilifu na kutenda haki. Hey! Hezekia akalia, machozi ikamgusa Mungu. Kuna kitu mpendwa ambacho unaweza kuweka mbele za Bwana, na hiyo jambo ambalo ulifanya ikasababisha watoto wako wapone, ikasababisha kazi yako ipanuliwe, isababisha magari yaliyoibiwa yarudi. Lakini kwa sababu tuko na macho tunataka tuambiwe tazama, tuko na masikio hatutaki kusikia. Chakula imepikwa imewekwa hapa, wameiombea, unataka wakuwekee kwa mkono. Wakikuwekea kwa mkono hutaki kukula, unataka wakuweke kwa mdomo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi jamani. Niendelee nisiendelee? Biblia inasema ya kwamba jinsi maombi ilivyomgusa Mungu, Mungu akamwambia Isaya, anza kuteremka, rejea katika nyumba ya Hezekia, enda umwambie maombi yako yamefika, kilio chako kimesikika, sasa nimekuongeza miaka 15, sitapunguza wala sitaongeza. Wewe uko tu ati kwa sababu unashikangako ukihesabu 100,000, ati kwa sababu wewe ni mwimbaji. Waimbaji wengi unapotazama, enda angalia walioanza nyuma yako, kama Mungu hayuko ndani mwao, wako wapi? Wako wapi? Mtu akiimba wimbo moja ikihit, anaanza kudharau mume wake. Sasa akitembea anabadilisha style.
Yani only one song. Unaanza kujiinua, unaanza kudharau mke wako kwa sababu hana sauti mzuri. Eh? Hello. Haleluya. Kuna mtu anakwazika. Kuna mtu anabarikiwa. Na hata ukikwazika nitakwambia ukweli vile Roho wa Mungu atanisaidia. Sitaficha dhambi, na hakuna dhambi inapakwa chokaa, hakuna dhambi itapakwa rangi. Dhambi ni dhambi. Nani alikwambia ati wimbo moja tu inavunja ndoa? Ukikuja kwa nyumba sasa, unaangalianga mzee ama unaangalia mke wako sasa, unaangalia sijui pusi. Sasa tunatokanga tu unaendanga tu hausemi kwa sababu yeye ni mwimbaji. Ese ndiko nike wele kanuma. Mungu huyo aliyekutuma ana hekima, anaweza kukupea hekima, ukanyenyekea, ukamheshimu na yule mnakaa na yeye. Ana alikwambia ati Mungu anachanganyikiwa?
Mungu aliyenipa hii kipaji cha uimbaji na akaweka nyimbo ndani mwangu,
Huyo Mungu atanipa hekima ya kumheshimu mume wangu na kuwalea watoto wangu. Wachanga kujimekimeki na kujidu. Haleluya! Ukiona mambo yanabadilika, ukiona mambo yanabadilika,
inabadilika kwa wema wa nani? Na kwa nini wewe unabadilisha mambo? Ukitaka kwenda Kisumu wewe unaamkanga tu saa kwa unaona wewe uko sinjiko, anaona unaweka nguo hii unatoa. Unaendako kwa kioo unajiangalia. Unajua wamama wanapenda kuangalia sitting allowance.
Hata kama hana kama hii yangu, unaona anabadilisha style. Kama hauna, my friend, tembea tu vile unatembeanga. Unajua, na hii kitu inanisaidianga mimi kujijua mimi, kujielewa mimi ni nani.
Kwa sababu naweza faafaa tu. Wanajuanga wasanii wanafanya kama hapa. Sasa mimi naenda kukaa mahali. Siku nyingine nikaenda Chwele. Nikafika, mkutano hujaanza na mimi ndio guest. Tena nimefaafaa tu.
Amina.
Sasa ingine chikatuniki faafaa tu, na ukikuja usingoje wakukaribishe, kuja kaa huko. Mimi nikakuja wakanileta nikakaa hapa. Mama mwingine msumati, yani msupu hivi. Akakuja akaniambia, my sister, hizi viti ni za wageni wa heshima.
Na mimi kwa hekima ile ambayo nilipewa na Mungu nikamuuliza,
Watu kama sisi tunakaa wapi? Akanipeleka
kwa kona na nikakaa. Sina haraka, sina wasiwasi. Kumbe Bwana ameandaa ushuhuda wangu hapo kwa kona.
Hawa mama wakaongea. Lakini nashukuru Mungu. Sijawahi sikia wakiniongea vibaya. Mwingine akasema na huyu mama wamesema yuko hospitalini ni mgonjwa sana. Lazima hao Wabukusu ni wabaya sana. Wanataka kuua Jane Rose bure kwa sababu ya hizi nyimbo. Mimi ndio huyo nimenyamaza. Mwingine akasema, oh, kwani hakuji? Na huyo akasema, na mimi niliiba tu mahindi ya mzee Korokoro hii. Nikuje nisalimie tu huyu mama kweli. Kama mtakatifu. Kidogo wakakuja wakanitoa nikaenda. Vile tulikuja kutoka nje. Keti iko mahala pale. My friend, mgeni wa heshima avalishwe maua. Na yule mama aliyenitoa kwa kiketi amebeba maua ya guest.
Unajua jasho inatokanga hata wakati wa baridi.
Ama unaweza kusikia baridi wakati jua inawaka. Nilimtoka nikamwambia my friend, hii tumezoea. Hizi tulizoea kitambo. Mambo ya heshima heshima hii. Hiyo nayo ndio inatahatarisha maisha yetu. Mambo ya kujipenda penda hii inatuhatarishanga wapendwa. Mimi nitakuvalia slippers na nikuje. Nipate hapo ushuhuda na nitoke na niende nijibadilishe na nirudi. Kwa sababu niko na siri ya Mungu. Na Mungu amenisaidia. Ili nikanyage kwa kanisa hii nilikuja. Roho Mungu alinileta. Hapa nilijua vile kunakaa. Na Bwana akanipa ruhusa nikuje. Na angekosa kunipea ruhusa singekuja. Halo. Wapendwa, ni wapo Mungu amekuinua leo. Usije ukadharau yule mtu wa chini, maana kesho yake itafika. Kesho yake itafika. Kama leo unaenda uweza enda saluni, enda tu. Na kama unaona nani nywele yake imemshinda, msaidie. Na kama hutaki kumsaidia, nyamaza kimya. Kama unaweza kuwa na nguo nyingi, unaweza kuafford kubariki mtu, mbariki. Na kama hautaki, nguo zako zikae na ufunge mdomo wako mpaka Yesu arudi. Acha kutafuta laana. One chingubo likunia. Oja sino simbula holo. Simbula. Auita mkanizole. Oli mama nani amenisinya na hiyo nguo ya blue. Mpaka unamwekea jina. Halo. Mbinguni tutaendaje tukiwa na roho ya kinyongo? Mbinguni tutaendaje tukiwa na roho ya kiburi? Biblia inasema ya kwamba Bwana anachukia moyo wa kiburi na ulimi wa uongo. Na anapendezwa na moyo unaovunjika na kutetemeka mbele zake. Huo moyo atautafuta na ni lazima utabarikiwa. Usikate tamaa. Mungu yuko. Aliyebariki nani atakubariki wewe. Aliyeinua nani atakuinua. Licha watasema wakukejeli, wanene kinyume na maisha yako, wazungumze wakupaka matope, kuna msaidizi wako, mtetezi wako atakupaka mafuta, atakupaka mafuta. Hata kujinensia, yaani mtu akiniita kirini nitakuwa kirini. Yaani mtu leo hii akwambie umbwa hii, unajiangalia hivi. Mimi niko na miguu mbili na hakuna mkia, safari inaendelea. Hata kama sina style ya kutembea, nikifika mahali yako ninabadilisha style. Kwa sababu utakuwa umbwa. Na siku gani umbwa ikiongea? Mimi sishirikiani na mwanadamu. Wewe sema tu, lakini usiku utaenda kwako utalala, utaamka. Niliambia mwingine kwetu, hata ukinidharau utafungua TV yako, unaona niko naimba, sijui utalima TV. Ukichapa hiyo TV teke, ni wewe utapata hasara. Lakini bado mimi nitasonga. Bado mimi nitasonga. Bado mimi nitaenda. Nitatangaza ukuu wa Bwana. Ehe. Yaani vile waliita kuita juzi hiyo majina ulikufa. Hata ndio ukaongezako weight. Hata kasura kakaongezeka. Hata saluni kabadili.
Sikukubaliana na maneno yao, maana sio wao wanaweza niamulia.
Yes. Wapinge. Pingana hawa wapinzani. Unawakataza, unaongea kinyume. Wakati wanasema utashindwa, unasema sitashindwa. Mimi ni zaidi ya washindi. Unajua kuna siku moja, kuna rafiki yangu alikuwa anapendanga kunialika wazungu wakikuja. Na hakuna siku nimewahi kunywa kwa hiyo kanisa hata maji. Na kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Siku moja akanialika. Na unajua nilipangi. Siku hiyo akakuja akaniambia, ama iso, mimi ninaona leo wazungu wako wanakuja na wamekubebea bahasha mzuri.
Nikasema kama ngapi hivi my sister? Kasema 150. Kasema kwa 2 hours. Kasema nimesikia. Kaenda nikaambia mume wangu hiyo pesa si halali. Kaambia Roho wa Mungu amekataa. Hiyo pesa si halali na siwezi nikaenda. Hiyo tarehe 16 nikaenda Uganda. Nasema baadaye niende nihubiri Injili. Kama watatoa sadaka wanipee, nikule na amani na watoto wangu. Sitaki kukufa. Kaenda nikahubiri nikarudi. Akakasirika, anapitanga tu kwa barabara. Nasema wewe tembea. Lakini nikimuona, unaonanga ukiogopa kitu mwili. Yaani nikimuona mwili wangu unaogopa. Hata sitaki nimuone. Na tukisalimiana nataka nisalimie, namwambia mama niko naenda. Yaani sitaki. Mungu ni mwaminifu. Hey, yes. Tukakaa 2 weeks akakuja. Akaniambia kwa nini ulikataa kuja mkutano? Nikamwambia mama, wewe ninakuaga na wewe kila siku. Lakini Uganda nilienda hiyo siku moja, naweza kuenda Uganda kwa mwaka mara moja. Lakini wewe unanialikanga na kuja. Kwa nini useme hivyo? Tukamaliza mwezi mmoja. Nikawa nimelala usiku wa manane. Nikaota. Na kabla sijalala, kuna mama rafiki yake akanipigia simu, naye ameoa mzungu. Yaani hajaolewa, alioa akakuja huku. Akawa ananitumia message. Dada, ninaomba ukae tayari, siku zimekwisha. Na nikitaka niandike hiyo message nimuulize nini mbaya, roho inakataa. Mimi nachukua simu napiga, hachukui. Nakumbuka alinitumia message 6, lakini hatukuwasiliana. Kaambia mzee wangu, huyu mama amenitumia hizi message, lakini sioni kama amekuwa mahali pazuri. Nikasema mimi niko naomba Mungu, na hii meza inapinduliwa. Hii meza ambayo ameandaa kinyume na mimi inaenda kupinduliwa. Ikafika saa 3 ya usiku akanipigia sasa. Akaniambia kwa nini nakutumia message na ureply? Nikamwambia my sister, hii simu yangu haiandiki message. Na kwa nini mimi nilikuwa nakupigia hutaki kuchukua? Akaniambia, unajua nilitaka tu kukupea ushuhuda kwamba siku zimekwisha. Kwa hivyo ukae tayari. Nikamwambia sikiliza my friend, pengine siku zimekwisha kwako, lakini si kwangu. Mimi hata kazi sijaanza. Inawezaje Mungu aachilie siku zangu zikwishe? Unajua Mungu alisikia hiyo maombi. Usiku huo saa 7 ya usiku nikaona wasichana wanakuja wawili wa sita kwa usingizi, wamejipamba nani? Watu wa kwa shetani wako very beautiful nani? Wakakuja viko vinatembea tu hivi. Kuangalia mkono huu, nikaona mama mmoja amesimama. Na hao wako wanachunga laini. Na imagine wako na uniform kama ya shule. Wakakuja na wambele alikuwa amebeba damu kwa glasi. Na akapita hivi na akakuja akapea huko. Na mimi naye namuuliza, na wewe vile uko unachukua hizi vitu, umejua hao wasichana ni kina nani? Asiwajui. Na mimi nawauliza. Akaniambia sisi ni agent wa shetani. Na tukaanza vita. Tulipigana. Kwa usingizi tulipigana. Akabaki mmoja. Nimewamaliza hao watano. Amebaki mmoja akaniambia na utajua mimi ni nani. Na nikamwambia hata wewe utajua mimi ni nani. Lakini karibu nguvu iniisha kwa sababu tumepigana muda mrefu. Nilipogeuka tu hivi nikaambia Mungu nisaidie, na nikaona kitu kama matofali vile, nilichukua tu moja nikaweka na akaku. Na ninashtuka kwa usingizi, nimesweat my friend. Malasi imeloa maji. Mzee ananiuliza uko unang'ang'ananga nini? Kaamuka. Niliomba. Niliomba. Kufikia saa 11 asubuhi ninapata simu, Abigail amekufa. Nani kama Mungu? Mungu leo hii kama unaweza inuka kinyume na watu wako ukatae ukubali, ni lazima Bwana ataipindua meza. Na Bwana akiipindua meza utaaibika. Si walikuwa wawili? Sasa huyo alikuwa rafiki wa huyu. Nilijaribu kuenda matanga, siendi. Na mnajua ni jirani. Hata mmoja ulikuja matanga. Unakumbuka hapa hapa. Alikuwa anaitwa President.
Sasa hiyo president ndio 150. Nikaenda nikataa kuenda siku ya kutoa mwili. Nikasema sasa nitaenda leo, najikaza nikitoka kanisa mpaka niende. Lakini nikaitwa kwenda kuhubiri mahali panaitwa Sapoti. Imagine December mvua hakunanga. Lakini vile nilihubiri nikamaliza, mvua ilinyesha kama jua inawaka mpaka saa 12. Kutoka huko nifike kwa nyumba, nikasema acha nipike ndio nifanye nini? Kwenda. Bwana alisuia. Na unajua huyu ameenda, ndiye alikuwa anachukua video kwa hiyo wakitoa hiyo mwili ya huyu. Unajua yeye naye vile alitoka huko na anajiendesha anaenda hospitali. Sasa usiku niko ninapita, niko ninaota ninapita mahali kuna crusade na mtu mmoja anatokezea. Nakumbukanga sijaisahau hiyo kitu na ilikuwa 2016. Anakuja ananiambia, Jendros, wewe ndio tunatafuta, shika mic. Nami nikamwambia sikiliza, hatunako uhusiano na nyinyi. Hakuna siku nimefanya kazi na nyinyi. Shindwa! Na nikatoka mbio. Asubuhi tunasikia huyu my friend amededi. Kile kilisababisha nikajua mimi ndio nilikuwa ningeenda na hiyo 150. Wenyewe Mungu akachipuka mtu mmoja, mchungaji wake, siku ya kwanza ya pili. Tumeenda si ni jirani. Tumeenda tunapika chai, anakuja anasema, Jendros, nataka kuongea na wewe. Atoka nje akasema hapana tusonge. Akasimama kama hapa. Akafika kwa mfuko hivi akaniangalia. Akaniambia, Jendros, wewe ni mbaya sana. Nikamuuliza, nimekosa nini pastor? Akaniambia, nilikuletea barua yangu ya kwanza ukakataa. Nikakuletea bahasha ya pili ukanirudishia mimi mwenyewe. Wewe ni mbaya sana. Vile nilimuuliza ulipea nani, na akaniambia usitake kujua na naniwachanisha. Hata kama wewe kichwa yako si mzuri, unaweza kujijazia. Na mimi sitakufa. Jinsi Daudi anavyosema ya kwamba katika Zaburi 118 ya kwamba sitakufa nitaishi mpaka niyasimulie matendo ya Bwana. Ambia jirani yako sitakufa, nitaishi jameni, niyasimulie matendo ya Bwana. Mungu ni mwaminifu. Haendi na watu wa mwili. Hakuna siku Mungu ataenda na mtu wa mwili. Anaendanga na mtu wa roho. Hata kama uko kanisani na ukai ndani mwa Bwana na Bwana akakaa ndani mwako, wewe ni chombo ambacho hakieleweki. Hakuna mahali unaenda. Halo? Andako hivi. Shika jirani yako mkono usimame. Haleluya. Kuna mtu amebarikiwa? Tushikane mikono. Ambia tu jirani yako, hii kazi wewe peke yako hauwezi. Unahitaji msaada. Kwa hivyo kubali kunyenyekea. Katika safari hii kuna milima na mabonde. Na kuna utelezi. Na kuna michongomo. Atakayeondoa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amini yeye na utaokolewa. Amini yeye, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Inamisha kichwa chako. Bwana wa mabwana, mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliumba mbingu na nchi, ukaumba mwanadamu kwa sura yako, ukaumba bahari na nchi kavu, ukaumba milima na mabonde.